Msanii wa filamu na uigizaji nchini Bwana Steve Nyerere ametoa ujumbe katika akaunti yake ya Instagram akisisitiza umuhimu wa kukaa kimya kama ishara ya ukomavu. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Bwana Steve Mengele ameandika hivi: kunyamaza ni sifa ya kukomaa, matumizi mazuri mengine ya mdomo ni kukaa kimya. Sio kila jambo unajibu, vingine vikupite kwa maslahi mapana ya heshima yako na watu waliokuzunguka. Nguvu ya kukaa kimya huwa inatesa sana. Ukifikia hatua ya utu uzima, Mungu akubariki hekima ya kunyamaza. Basi nyamaza kama mimi, maana wanaokutazama nyuma ni wengi na wanaokutegemea ni wengi. Thamani yako itakuwa kubwa kama utanyamaza. Of course, ujumbe huu amekuja kuutoa Steve Nyerere baada ya siku chache ya familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia msemaji wao Madaraka Nyerere kutoa wito kwa wasanii kuacha kutumia jina la Nyerere kama hawana uhusiano wa ukoo huo. Japokuwa Steve hakutoa majibu ya moja kwa moja kuhusiana na swala hilo, ujumbe wake umeonekana kuwa wa na kusisitiza busara ya kunyamaza na kuheshimu maslahi mapana ya jamii inayomzunguka. So tunafahamu baada ya Madaraka Bendera, ambaye of course ni msemaji wa familia ya hayati baba wa taifa, kuzungumza kuhusiana na watu wanavyotumia jina la baba yake. Ehe, so watu wengi walimwangalia sana Steve Nyerere na wengine wakaanza kumtania na kumsihi bwana Steve aanze kutumia jina la ufamilia yao Bwana Mengele na achane na jina la ukoo wa Nyerere. So Steve Nyerere hakujibu chochote. Of course unamfahamu Steve, eh? Ni mtu ambaye akionaga kitu lazima azungumze, lakini this time around hakuzungumza chochote, alikaa tu kimya. So ndo amekuja kushusha huo ujumbe na kuzungumza umuhimu wa kukaa kimya. So I just need to know your comment kuhusiana na, I mean, hii issue, like, do you think familia ya baba wa taifa kuzungumza kwamba Steve asitumie jina la hayati baba wa taifa as in kwenye jina lake, do you think it's very important? Ni kuikosea heshima au ni mbaya yeye kutokutumia kutumia hilo jina, ni bora aache au tunavyozidi kulisikia jina la Nyerere kwa watu tofauti tofauti linatufanya tumkumbuke na kuendelea kumwenzi baba yetu wa taifa? Hebu niambie hapo sehemu ya comments what you got. Do you think ni big yes or big no? Niambie hapo sehemu ya comments. I go by the name of